Ndugu yangu, ninachotaka kusema leo, tokea uhuru, sawa, tuna vyanzo vya umeme vya megawati 1900. Umeme ulikuwa unakatika katika tu, wakina mama wajawazito wanapata shida, kuna miscarriage zinatokea, kuna magonjwa yanatokea kwenye mahospitali. Watanzania wanalalamika, watoto wetu wanakufa kwa sababu ya umeme kukatika. Kwa hiyo kuna asilimia fulani 0 point something ambayo watu wanaweza kufariki kwa sababu ya ukosefu wa umeme. Huko vijijini watu wanataka umeme. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anazindua bwawa lenye megawatts 2115, mashine 9 zinaunguruma. Katika mashine 9 zinaunguruma mashine 3, ndugu yangu. Na kila mashine moja ina megawatts 2235. Kila mashine moja katika 9. Yaani kila mashine moja ina megawatts 235. 235 mara 9 ni 2115. Maana yake leo hiki chanzo kimoja cha kutuwekea megawatts 2115 ni msaada mkubwa kwa hospitali zetu. Maana yake leo magonjwa yapo, watu wanahitaji kufanyia operation, kunahitajika umeme wa uhakika. Wakati zamani mtu anaenda hospitali anahitaji kufanyiwa operation ya dharura, huyo mtu anaambiwa asubiri kidogo ili TANESCO. Sasa hivi umeme upo, unaona haukatiki hata nyumbani kwako. Manake hospitali nyingi sasa hivi umeme haukatiki. Manake lazima tupongeze serikali kwa kufanya kazi kubwa ya kuokoa Tanzania. Sasa unaniambia uhai ni nini? Uhai kwenye nini? Kwa sababu Watanzania wanahitaji umeme. Mtanzania anahitaji umeme ili mambo mengine yaende. Atengeneze dawa kwa ajili ya afya yake. Viwanda vya madawa vinachakata madawa, umeme unakatika katikati ya kuchakata madawa. Sio sawa. Sasa leo Dr. Samia akaona hiyo ni adha kwa Tanzania. Madawa lazima yadharishwe, na ndio maana akamwagiza waziri wa afya wa sasa hivi kwamba hakikisha kufikia mwaka 2030 tuna viwanda vya kuchakata madawa hapa nchini zaidi ya asilimia hata 70. Ili Watanzania, kwa sababu sasa ni umeme wa uhakika, madawa yatengenezwe, Watanzania watibike. Kwa hiyo ndugu yangu, leo ili swala muhimu, ndio maana nakwambia Wachadema hawataki maendeleo, ni ujinga. Kwa sababu kama leo unatuhumu bora Mwalimu Nyerere, maendeleo makubwa yanayofanyika kwa ajili ya kusaidia Watanzania wetu, maana yake huyu ni mwanasiasa au tapeli? Kwa sababu Watanzania wanahitaji umeme, Watanzania wanahitaji umeme wa uhakika ili utibiwe, Watanzania wanahitaji umeme wa uhakika ili madawa yatengenezwe kwenye viwanda. Sasa leo tunapata umeme wa uhakika, mtu anaponda. Huyu ni mwanasiasa au tapeli wa kisiasa, au kwa sababu ana mdomo wa kuongea basi anaongea ongea kila kitu kinachoingia mdomoni? Lazima umwekee speed governor, kwa sababu yeye anaongea ongea tu, ajui hata kinachokiongea. Lolote linaloingia mdomoni anazungumza. Sasa uhai ni uhai wa nini? Labda kama wewe umemuelewa, lakini kama ni uhai, bwawa la Nyerere ndio inaenda kutengeneza uhai kwenye hospitali zetu kubwa za referral na hospitali za kawaida.
Lakini akaendelea pia kuhusu maamuzi ambayo niliona yamefanyika hapa juzi, pia Watanzania walishuhudia mkuu wa mkoa Chalamila aliporudisha mabasi kule, lakini pia akarudi na kauli ambayo alizungumza waziri wa miundombinu Ulega kwamba barabara kupunguza foleni za barabarani, kwamba wakataja suluhisho kwamba ni kutanua njia za pembeni. Hiyo kauli ilizungumza Heche pamoja na Boniface Jacob. Kwenye hizi kauli mbili wanasema kwamba Watanzania ni kupunguza ghasia ya foleni Dar es Salaam, lakini pia msongamano wa magari ambao mpaka ikapelekea Chalamila kupeleka kule mabasi. Ni kauli ambayo alizungumza yeye Heche, ndio maana wakaifanyia kazi. Anasema yeye mpaka apige kelele ndio wanashtuka wanafanya kazi.
Kama anasema posta, kwa sababu treni inatokea pale posta. Akasema ukitaka kwenda kupanda uwanja wa Julius Nyerere wa ndege, hakuna mwingine, hakuna viwanja vingine vya ndege ndege. Unaenda kupanda wapi? Uwanja wa Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hata mabasi yaanzie kwa Magufuli. Wakati huo serikali inafanya utaratibu mwingine wa kusaidia watu wanaotoka pembezoni. Kwa hiyo mabasi yote ni vizuri. Kwanza ukishapeleka mabasi kwa Magufuli, ni kweli utapunguza adha ya foleni fulani, kwa sababu muda wote mnakutana na Abudi inatoka hapo Ubungo, unakutana na Abudi inatoka Posta, unakutana na Abudi sijui inatoka wapi. Lakini ukipunguza haya mabasi hata kama ni 50 haya, umepunguza adha ya foleni kidogo.
Kwa hiyo kauli kama imetoka kwa Heche na Chalamila akaifanyia kazi, nayo ni jambo zuri, na ndio maana tunahitaji wapinzani wenye akili, hatuhitaji wapinzani wenye kubwabwaja. Na ndio maana jambo zuri likizungumzwa na upinzani na tunaona linatija, linafanyiwa kazi. Haya, kupanua barabara, serikali inaendelea kutanua barabara, lakini vile vile serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuchakata mchakato wa treni SGR iweze kuchukua mizigo, treni ya SGR ya mizigo iweze kuchukua mizigo bandarini na kuipeleka Kwala. Maana yake bandari kavu kubwa itakuwa Kwala, ambayo inachukua mizigo kupeleka Tanga, inachukua mizigo kupeleka Arusha, kupeleka Dodoma. Tutapunguza adha ya malori haya hapa, si ndio? Kwa hiyo malori yatakuwa hapa sasa hivi ni kuhudumia hizi bandari kavu zilizoko upande wa mjini hapa Dar es Salaam. Na mkumbuke, naomba nikwambie, asilimia zaidi ya 70 ya malisho ya Tanzania hii ni Dar es Salaam. Yaani utake usitake. Dar es Salaam, unaona haya makontena yakishuka hapa. Almost 70% ya makontena au 60 yanabaki Dar es Salaam. Maana yake watu wa Dar es Salaam, ujue Dar es Salaam peke yake na watu milioni 8. Maana yake ndio maana unaona waliochukua maamuzi magumu ya kuanzisha Dodoma, mji mkuu wa Dodoma, ni kupunguza wakazi wa Dar es Salaam waende Dodoma. Tunapunguza hii Dar es Salaam isije kufikia ikafikia ikabasti. Na ndio maana mnaona tunapeleka mji Dodoma na miji mingine. Kwa hiyo ndugu yangu, hizo masuala aliyozungumza Waziri Ulega wa kuendelea kutanua barabara ili kupunguza foleni ni sahihi kabisa. Kwa hiyo ndio maana unaona barabara zinalimwa sana. Unaona mwendo kasi za Mwenge zinalimwa, zinatanuliwa, na sehemu nyingine bado kuna maeneo yananunuliwa, lakini ukienda pale Kongowe kuna flying over inajengwa pale ili kupunguza adha wa watu wa Mbagala. Si unaelewa? Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida na serikali inaona congestion imeshafika, hamna namna, lazima serikali ichukue maamuzi ambayo yanaweza kusaidia. Na ndio maana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amechukua maamuzi magumu ya kupeleka mabasi yote, na ameendelea kuwa mkali, na tunazidi kumsisitiza aendelee kuwa mkali, mabasi yote yaanzie Ubungo, stendi ya Magufuli, Mbezi, stendi ya Magufuli, ili kupunguza adha ya mabasi huku chini. Lakini wakati huo huo wanafanya utaratibu wa kawaida. Na nilikuwa napenda ule mradi wa treni za spidi hapa mjini zile zingefanikiwa, ili iwe rahisi watu kuwapeleka pale stendi ya Magufuli, ingekuwa rahisi sana. Kwa hiyo kama kweli hilo wazo lilitolewa na Heche, basi kwa mara ya kwanza Heche alipata akili. Kwa mara ya kwanza Heche alipata akili. Maana yake ni wazo zuri na serikali inalipokea, na hata sasa hivi pamoja na uenda wazimu wake, akitoa wazo zuri, serikali itaendelea kufanyia kazi na kupunguza adha za magari na adha za malori hapa jijini Dar es Salaam.
Umezungumzia kuhusu bandari kavu zilizokuwepo hapa mjini Dar es Salaam ambazo tunaziona zingine zipo Mbagala, baadhi zipo maeneo kule Temeke, wapi. Anasema zile bandari kavu ambazo zipo huku mji huu wa biashara mara nyingi zinasababisha foleni malori zikienda kuchukua mizigo bandarini. Na yeye mwenyewe hapo umethibitisha kwamba kwa asilimia kubwa mizigo inabaki hapa hapa Dar es Salaam. Anasema kwa hii tu akili ambayo ameshindwa kujenga bandari sehemu moja, watu wakaenda kuchukua mizigo bandari kavu zikienda kuwekewa mizigo sehemu moja, kuliko mzigo mmoja unaukuta hapa mwingine kwa huu kwa wafanya biashara, kwa sababu ni nchi nane ambazo bandari inahudumia. Hili unazungumzia vipi kwa kauli yake ambayo amezungumza kwamba hamna mpangilio maalum wa kupata mizigo kwa foreign trade?
Nikwambie hii nchi sio Singapore. Sio nchi ya watu milioni 2.
Tolea mfano huo.
Naomba nikwambie hii nchi sio Singapore. Hii nchi ni kubwa. Singapore inaingia zaidi ya mara 50, mara 100. Hii nchi Singapore ina watu milioni 3, milioni 4. Hii nchi ina watu milioni 70 ndugu yangu. Hii nchi sio Singapore. Lakini bandari yetu sio sawa na bandari ya Singapore. Bandari yetu inalisha nchi zaidi ya 8 hii bandari. Maana yake huwezi kuniambia uwe na sehemu ya bandari kavu moja. Mimi ungeniambia ningekuelewa. Na mimi ningeshauri serikali. Sasa mimi ndio nashauri ili Heche aone watu wenye akili tunavyoshauri serikali.
Mimi naishauri serikali, naambiaje? Ni kweli litengenezwe eneo kubwa pale maeneo ya Tipa bandarini pale kuna maeneo makubwa. Ingetengenezwa zile yadi zikawa zinapakia mizigo yale makontena yale, alafu yale malori yanapaki kwanza, si unanielewa? Alafu watu wakachakata michakato yao saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Unajua watu wameshaputuliza ile foreni, imeshapunguza punguza kutoka Dar es Salaam, kutoka wapi kwenda Ubungo, maana foreni hamna tena hapo. Yale malori yaanze kuchomoka bandarini kuanzia usiku wa saa 5, saa 6 au saa 7 ili yaende bandari kavu ya Mbagala, hapo ni karibu sana. Waende bandari kavu ya Ubungo, waende bandari kavu ya Kinondoni, waende bandari kavu zile ambazo ziko mjini ili kupunguza foleni. Kosa linalofanyika pale bandarini kwa sababu ya mizigo ni mingi na kwa sababu kuna ufanisi mkubwa sana wa bandari. Ngoja nikwambie ndugu yangu, yani zamani hapa nyuma mzigo kwenye meli ulikuwa unapakuliwa kwa muda wa siku 15 mpaka 30. Leo ni masaa 24 mzigo umeshapakuliwa. Manake kontena na makontena yanaenda Malawi, yanaenda Zambia, yanaenda wapi, yanaenda Kenya, yanaenda Uganda, yanaenda Rwanda, yanaenda Burundi, kupita Kigongo Busisi, yote yanapakuliwa kwa mara moja. Sasa ni vizuri zaidi sisi ambao tunashauri serikali ili kupunguza foleni, zitafutwe yadi pale zinunuliwe. Yale malori yanayobeba kontena yanayopeleka mizigo hapa Dar es Salaam, ambayo tunakubaliana na serikali kwamba Dar es Salaam inakula zaidi ya 70% mpaka 80 na mingine mizigo ya Dar es Salaam inapelekwa huko Msumbiji, inapelekwa sijui wapi Zambia, inaenda wapi. Basi ni vizuri yale malori yakaanza kutoka muda wa saa 7 usiku. Yani kuwe na foreni zimeishaisha kuliko kuongozana na dude lina container. Yawe shangaa hii daladala, hii gari ya mtu binafsi, hii bodaboda inaongozana na gari la container. Kwa hiyo magari ya container na sasa hii nashauri na naomba mumfikishie nyewe ambao mnaweza kumuona waziri wa ujenzi Ulega. Mheshimiwa Ulega, niko chini ya miguu yako. Chonde chonde Yona, mimi nashauri ni vizuri zaidi mkashauriana na waziri wa uchukuzi pale bandarini, likatafutwa maeneo ambaye makontena yaliyobebwa kwenye magari yetu makubwa yakawekwa kwenye yadi, yakasubiri saa 7 usiku yakaanza safari kuelekea mikoani, kuelekea kwenye bandari kavu za Dar es Salaam. Na hivyo hivyo yale malori yanayochukua makontena kutoka kwenye bandari kavu kuyaleta Dar es Salaam, kuleta bandari yetu kubwa, ni vizuri zaidi na yenyewe yakasubiri kwenye hiyo bandari kavu ambazo ziko labda Mbagala na sehemu nyingine, baada ya saa 7 usiku yakaanza kuondoka kwenda bandarini. Kwa hiyo hii tupunguze foreni, ni kitu kidogo tu kwenye yale malori ambayo yanapeleka makontena kwenye bandari kavu na mikoani, ni vizuri yakaanza safari saa 7 usiku, ili hii mida ya mapema yasikutane na magari ya kawaida, yasikutane na bodaboda, yasikutane na gari binafsi, yasikutane na daladala. Hiyo mimi ndio nashauri. Kwa hiyo Heche asije kutupotosha sisi na kutudanganya kuongea uongo ambao hauna faida yoyote. Hii Tanzania sio Singapore. Hii Tanzania ni nchi ya watu milioni 70. Hii Tanzania ukija Dar es Salaam tu kuna watu milioni 8. Alafu unakuja kutuletea stori za Singapore, stori za uongo za bandari ile moja ambayo inalisha kamji kadogo tu ka Singapore. Hata Dar es Salaam, chukulia hata Dar es Salaam hii, Tanzania ingekuwa Dar es Salaam hii. Au Zanzibar ile, kale kakisiwa ka Zanzibar kale, ka Unguja kale, kangekuwa tu kakisiwa. Kanasafirisha mizigo kenyewe tu ndio wako wako. Ongeza. Lakini Dar es Salaam ni dude. Tanzania ni dude kubwa ambalo ni kilomita zaidi ya 945,000. 945,000 kilomita za mraba. Wewe unazungumzia kilomita za mraba 1600. Hivi huyo ni mwanasiasa au brain zero? Lazima ukiwa unatoa fakti, utoe fakti ya nchi, toa nchi, linganisha nchi na nchi. Walau kidogo hata angekosea akalinganisha Nigeria, angelinganisha manchi makubwa hayo. Lakini kuja kulinganisha na Singapore. Ndio maana mimi naomba mfikishie waziri wa ujenzi, Waziri Ulega na mkuu wa mkoa wafanye mchakato wa magari yale yaliyobeba kontena yasafirishwe usiku saa 7, lakini yanatoka kwenye bandari kavu na saa 7 usiku yasafirishwe. Hiyo itasaidia foreni yetu Tanzania wakati mabarabara yanajengwa.